Children are very forgotten, eh? Kwa sababu this is a forgotten ministry, I said that. Kwa sababu kwa nini watoto wetu wa Kenya walale nje kama mangari? Unaenda kwa street unakuta watoto wanalala nje. Ni nini watu hawafikirii? Nauliza watu wafikirie watoto, sababu nchi haina watoto, hiyo ni nchi imekufa.
Ndio huyo. Ah, wewe. Aenda aanze kazi, aanze kazi.
Hello, Tuko family. You did it again. How you feeling, guys?
We go, we go, we go.
Awesome.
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 This is phase 3 of the food drive, right? Uh-huh, Davey, how is you?
I'm fine, thank you.
Your show?
I'm amazing.
How you feeling about it?
I actually have no words.
You're that happy, eh? Bebeto, what about you?
I'm doing good. Thank you for the whole Tuko family. You are doing phase 3 now, right now. Big up.
Big up.
Big up.
What about our good ladies, the ladies with the gloss?
Hey. We are so grateful to the Tuko family. Thank you so much. We're sure we're going to put a smile on someone's face today.
Wow.
Yeah.
Exactly.
Lynn, where are we going today?
Mi niko hapa kama kawa kama dawa. Tuko Food Drive phase 3.
Phase 3.
I'm excited. Unaona vitu venye zimejaa.
Yeah.
Tutawaonyesha baadaye, lakini I'm super excited.
You're super excited.
They did it for us once again.
Wow, amazing.
So, tunaenda wapi?
Where are we going today?
Tunaenda Mathare, tunaenda Ruai, tunaenda Zimmerman, tunaenda Kasarani. And today we are visiting children's homes, exclusively children's homes.
Kabisa.
Yes.
So we want to make sure that all this,
Hey.
Children's home wanafurahia bana. Edu, you set for this? Are you set?
I'm always ready, my friend. Yes.
What do we do? We lead?
We lead, they follow. And today, mbele iko sawa.
Mbele iko sawa.
As always.
Kabisa guys, join us, join us fana.
Guys, tupange hizi vitu sasa.
Kabisa.
Haya.
Cheers, cheers. Finally, finally. This is Better Living Children Rescue Center.
Better Na unaona venye wameandika hapa Matthew 18:10.
Take heed
that you despise not one of these little, Tuingie, tuende kazi.
Little ones. Wow. Tuingie, tuingie tuchatize.
Tulikuwa hapa.
Watatufungulia kweli ama turudi na mizigo yetu?
Mi naona watafungua kwa sababu unaona hiyo gate ni Matthew 18:10. Huku kunafunguliwa.
Hodi.
Hodi. Hello. Ma'am, habari yako?
Sasa.
Mko salama?
Habari ya mchana.
Nzuri sana.
Mam, labda wale ambao wanakutazama wangependa kujua, wajue majina yako, unaitwa nani na hapa ni wapi?
Okay. Kwa majina yangu naitwa Pastor Rahab Macharia.
Hallelujah.
Amen.
Kwa mlango umesema do not despise.
Na sasa hapa ni Better Living. Better Living ni kikao ya watoto, watoto yatima na watoto ambaye wengine tunapata kwa street. Kuna watoto wale wa vijana wa street, tunaenda tunawachukua tunawaleta hapa.
Kabisa.
Tunauliza ruhusa kwa serikali kupitia kwa chief ama polisi. Kwa watoto tunaletewa kutoka kwa ofisi ya watoto.
Na mbona uliamua kuanza hii children's home? Mbona mama?
Okay. Mimi nilianza kutoka nikiwa mtoto kudeal na watoto, maana najua shida za watoto. Mama yangu alikufa nikiwa na miaka 6. Sasa wakati baba yangu alioa, ule mwanamke alioa akatureject. Sasa kukawa sisi hatuna makao tena, tumejilelea chini ya gara ya mahindi. Kwa hivyo Hata mmoja wetu, mtoto wetu mmoja wa tano aliondoka na akaenda kwa street. Msichana akarudi akiwa na mtoto. Kwa hivyo shida ya watoto yatima na wale wamesumbuka sana, ninaelewa yote.
Na sasa hivi uko na watoto wangapi?
Saa hizi niko na watoto kama 66.
Mam, sasa leo sisi tunakutembelea kutoka Tuko News. Kuna watu ambao wamechangisha chakula kidogo, wakasema tubariki Wakenya wenzetu. Na leo kuna chakula ambacho labda kinaweza kukupatia siku mbili tatu na watoto wako.
Tashukuru sana.
Kabisa. Na wanaitwa Tuko Family.
Okay. Vizuri. Tumeshukuru sana kwa mtu yeyote ambaye amedonate chakula kwetu, maana kusema ukweli hatukuwa na chakula. Ni Mungu amewatuma mkuja mtuletee chakula. Sisi ni watoto wa Better Living, tunajaribu vile tunaweza ili kila mtoto asimame, mtoto yatima asimame, mtoto ambaye amesumbuka, maana hapa tuko na mpaka watoto wa wale watoto wanakaa kwa street, na tunashukuru Mungu sana. Asante sana kwa vile mmetuletea chakula siku ya leo. Mungu wetu awabariki na wainue. Amen.
Lynn, shall we go to the next one?
Naona sasa tunakimbia mpaka wapi?
Mpaka Kasarani.
Mpaka Kasarani. Haya, twende kazi.
Nice one. Yes, I
We have landed.
Finally.
Tumefika kwa mji wa pili.
Mji wa pili.
Kiswahili ndio chako.
Ah, sawa. Si mdomo changu.
Si mdomo chako ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Actually, this is Zion's Children's Home in Santon area in, is it Kasarani?
In Kasarani.
Awesome.
Yes, and Kev, why are we here? Especially, why did we settle for this children's home?
It's basically because this particular children's home, these children, they are around 40 of them. They were evicted from the place where they live. They are now residing in this church.
Yes.
Yeah. It's called the King of Glory.
The King of Glory.
At work.
Yeah.
They have no place to sleep. They actually at times sleep in the cold.
Yeah.
No food for them because once they were evicted, wanasema chakula yao ilinyeshewa or something.
Ilinyeshewa, mattress zilinyeshewa, hata unga yao ya ugali ilinyeshewa. So it's painful na nasikia nikawa wameanza kuimba, so acha tuende.
Ni wewe umewaambia tumefika?
Mimi
I thought we were with you.
Si wanaona tu watu wa Tuko wako ndani, Wako Tuko.
Wako area. Tuko family, asanteni sana. Let's go in and find out.
Find out.
Yeah.
Yes. Haya.
Ndugu, uko salama? Safari ilikuwa aje? Oh. Hey. Sasa mama.
Tumefika.
Karibuni. Asante kwa kufika.
Sawa sawa mama, so tumefika kutoka Tuko News, Tuko Family. Lori yetu iko hapa nje, iko na goodies za watoto, na ningependa watu wajue unaitwa nani, umefanya hii kazi kwa muda gani, na mbona msukumo wako ni upi wa kufanya hii kazi. Tuanze kwa majina.
Kwa majina yangu ni Reverend Margaret Wanjiru, na tumefanya hii kazi na familia yangu kwa miaka 20 sasa. Bwana yangu ako ndani, hata watoto wangu na pia hata watu wetu in the family wanga wanatusupport na kanisa yenyewe. Tulianzia 2001 Mathare Slums. Wakati wa 2007 tena tukafurushwa huko wakati wa violence, tukafika huku Kasarani. So mahali hapo tulikuwa tumekaa kama miaka 12.
Hiyo nyumba yenye tulikuwa tumekaa for the last this I think is the 12th year. Na wakati tulipofikia wakati wakaona mara wanasema wanataka kuuza, na wakatuambia ni kweli tutawauzia. So nafikiri sasa katika ile hali juu ni vijana wadogo, wakaona ni vizuri kwanza watuondoe ili waweze kuuza nyumba. That is what we were thinking. So that is why, na wakati tulipoona kume hiyo msukosuko, tulienda kotini na tukasema juu ya hii msukosuko hatutaki kuingiliwa. So juu walijua iko huko na wamekuwa wakienda, sasa wakaona watumie the idea of the goons. So hiyo mambo ya kutuma watu na ni watu tunawajua, so hiyo ndio waliona watumie.
Hawakuumiza yeyote.
Hawakuweza kuumiza yoyote juu kitu ya kwanza kwanza tuliondoa watoto ili waendelee na shughuli zao. Lakini venye ukiangalia kwa videos venye walikuwa wanafanya, ungejua watu walikuwa na violence za ajabu. Yeah.
Ndio waliweka chakula za watoto nje, mattress nini.
Hey, nakuambia nje hata nguo zote zimeroa maji. Hata nguo zote zimeroa maji, maunga, chakula zenye tulikuwa nazo tumeletewa ni marafiki well wishers kama nyinyi, zote zilinyeshewa hiyo siku. Hata vitabu, hata viatu.
Mkiona mko na haya matatizo yote, ni nini inawapea nguvu kuendelea na kazi? Mmefukuzwa huko, sahii watoto hawana hata pa kulala. Ni nini inawapea nguvu ya kuendelea na hii kazi?
Sisi tunasema the best investment ama kuweka rasilimali ile nzuri ni kuweka ndani ya mwanadamu. Ndio kuna mtu ako na manyumba ni sawa, lakini earthquake inaweza kuja all of a sudden, nyumba imeisha. Lakini mwanadamu ukiinvest katika maisha ya mwanadamu utamuona juu umesaidia huyo naye huyo watoto wake watasaidika. Kwa hivyo tutakuwa tumefanya investment ya maana, na tena katika society yetu tutapunguza ile ya watu wako na vulnerability, na kwa kufanya hivyo uchumi wa taifa letu utakuja umeinuka.
Ndio huyo.
Ndio huyo. Ah, wewe. Aenda aanze kazi, aanze kazi.
Pengine kama ungetaka kuzungumza na Wakenya, najua chakula tumeleta, of course unajua kuna msaada ingine Wakenya wanaweza wapatia.
Ni kweli. Ni kweli.
Saa hii haswa ni msaada gani mngetaka?
Okay. Ni kweli msaada, ni kweli chakula, ni kweli tumeletewa, lakini tunajua hata mahali pa kukaa, maana mahali space yenye tuko nayo ni space ndogo. Juu si tulikuzoea kukaa mahali safe compound, mahali watoto juu ni lazima mtoto acheze. Na watoto wengine mahali situation zenye tuliwatoa ni mahali kulikuwa congested. Na kwa sababu ni mahali kulikuwa congested, wakiingia katika mahali kuko na open space, wakirukaruka watoto wanaanza kukua vizuri. Na hata mentally na health wise wanakuwa watoto sawa. So kama hata ni mahali ya kukaa, hata kama mtu anaweza kuwa na ploti yake mahali na anaweza guzwa aweze kutubariki nayo, hapo pengine Mungu atatusort pole pole. Yes.
Sasa hivi wanalala wapi?
Kwa sasa wanalala hapa kanisani. Katika kanisa letu kuna nyumba mbili ziko na hapo nyuma. Hapo ndio wanalala wasichana wale wakubwa na tusichana tudogo. Nao vijana hawa wadogo wadogo hao wanalala kwetu. Tuliona ni afadhali wakae kwetu. Jioni tunaenda nao nyumbani. Alafu hao wengine vijana wakubwa, juu tuko na group mbili za watoto. Tuko na wale wakubwa na tena tuko na hao wadogo. So hao wakubwa nao kuna mahali tulipata room, tukaambiwa tutalipa. So kwanza huyu mtu alitupatia two rooms kwanza, tukamwambia tutaonana baadaye. So hao wako mahali jioni wanapata mahali ya kulala.
Huku ni mbali.
Poleni sana kwa safari, poleni sana. Lakini tumebarikiwa tu kumbali.
Amen.
Mmekaribishwa sana.
Asante.
Yes, hapa tunaitwa Shama Children's Home and we are blessed. Yes, tuko na watoto. Ni mahali pa watoto as mnaona ni children's home. Ni vile tunajaribu kucrawl. So ukiona mabati, uone mbao unashukuru. Yeah, ni children's home. We started 2016, so this is our fourth year. And we are now 4 years. Ndio tunajaribu kucrawl kidogo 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 na tumeona Mungu. Currently we have 50 children na hapa ndiko home kwao.
Yesu shangilia, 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 Yesu.
Yes.
Na maybe chakula mnatoa wapi ama mko na donors ama?
Currently we don't have, we have only one donor who is our God. Mtu kama nyinyi hatuna. Yes.
So donor wenyu ni Mungu.
Okay. Donor wetu ni Mungu, but we survive through well wishers. Sasa mtu kama wewe ukikunja na sukari, mwingine na maziwa, but he has been faithful. Mungu hajatuacha.
Ya, hata masomo unajua saa ingine sio rahisi, sababu masomo nini nini sio rahisi, but God has been intervening. Yes.
Basi sasa si tumetembea, tumewaletea ile kidogo tungeweza kutoka kwa Tuko family, at least iwasukume sukume, iwasukuma sukume kidogo.
Asanteni sana, asanteni sana, itatusaidia. Mungu awabariki, awatende mema wakati huu corona mambo imekuwa ngumu sana.
Children are very forgotten, eh? Kwa sababu this is a forgotten ministry, I said that. Kwa sababu kwa nini watoto wetu wa Kenya walale nje kama mangari? Unaenda kwa street unakuta watoto wanalala nje. Ni nini watu hawafikirii? Nauliza watu wafikirie watoto, sababu nchi haina watoto, hiyo ni nchi imekufa. Kwa hivyo lazima tuchukue jukumu ya kulea hawa watoto, ndio tupunguze umaskini in the society.
Hapa ni wapi mama?
Hapa ni Mathare 3B.
3B.
Mimi naitwa Mama Masi. That is my real name. Na ishi hapa, nimefanya kazi ya watoto miaka 30, hiyo ni wa mwaka 30. Nimelea watoto na wanasoma, wanalala, wanakula na through many challenges. Na ona Mungu tu kwa sababu they are not my kids. And nimeona Mungu akiwasaidia, wanaenda baby class, primary, wanamaliza high school up to university level. Even wanafanya masters. Wakati nilianza watoto walikuwa wazazi they don't mind, sababu kulikuwa na ulevi mingi na kulikuwa crimes ilikuwa very high. Kwa hivyo mtoto anakataa shule, hakuna mtu anamuuliza. Kwa hivyo mimi kile naweka maanani sana, be obedient, go to school, I give you shelter and love. Ile hawakupata love. So hiyo ndio kazi yangu. The gap of poor and rich is very wide. Sababu hawa watoto wakisahaulika wanazaa wakiwa wadogo. Sasa si unasikia watu wanalia watoto wamezaa sana, lakini children's home hakuna mtoto amepata mimba because we take care. Hawa watoto wanaonekana ni shida wakiwa kwa mtaa, tutawalete tuwapee upendo, tuwapee mahali ya kulala na chakula na masomo. Si mtoto hiyo ndio tu anataka. Hawataki billion shillings, wanataka tu something very little to sustain them so that they can see tomorrow. Yes.
Na donors uko nao ni akina nani?
Local people. Generous. Kenyans, they are so nice to me. Kenyans, especially youth, they are very generous. They can give and give and give. They don't get tired. Kwa hivyo mimi I appreciate and I salute all the youth and Kenyan people because they support me.
Uko na watoto wangapi sasa?
Watoto hapa kwa sababu ya keep decent nilitoa 150. Nikawapea to different relatives, nikabakisha watoto 100 tu, 100 kwa sababu ya keep decent. Na hii corona ilikuja imeangamiza wengi sana.
Umeniambia kuna mmoja ametoka hapa anafanya masters, ako wapi?
One, they are more than 10.
Wamefanya masters.
Hai, more than 50 in university every year.
Leo sisi ni watu wa Tuko News. Fans wetu wanaitwa Tuko Family. Wamenunua chakula kidogo, wakaamua wakubariki na watoto wako.
Okay, thank you very much. Tuko, muko, tuko. Sababu nyinyi muko. Mnasema tuko. Yes, na muko. Tuko na muko. Kwa hivyo muendelee kufanya mema mpaka Yesu arudi. Mfikie wale hawakufikiwa.
Hata mimi ile kitu imenifurahisha, mnaitwa Tuko. Na Tuko inamaanisha ni mtu ako. Ni mtu ako uhai. Imemaanisha ya kwamba mtatufanya tuendelee kuwako. So mtu akiuliza tutakuwa tunasema tuko. Juu kitu ya kwanza tumeshakula tukashiba. Itatufanya hata watu waseme, tukianza kuongea tunawaambia sisi tuko tu.
Tuko tu.
Tuko tu. So mmetu encourage. Kwa Bible tunasema as the name is so is he. So mmekuja kutufanya tuweze kuweko tu.
Wabarikiwe, wabariki, wabarikiwe, wabarikiwe sana, wainuliwe, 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 wainuliwe sana, wakuwe Wa Yesu.
Wamesema watu wabarikiwe wakuwe Millionaire.
Millionaire. Imeniingia.
Umesema tukue milionea.
Milionea wa Yesu.
Oh, tukue milionea wa Yesu. Haya, mama.
We thank you for these wonderful people that you have brought in this home, dear Lord. Jehovah God, I commit each one of them to you, dear Master. Everyone that contributed toward this gift, oh Jehovah God, we lift them high at your feet, dear Master. And we pray, our Father, in the name of Jesus, you who is able to do exceedingly abundantly above all that we can ever pray or ask for, may you remember them in a mighty way. Visit them in a new way, dear Lord. Hearken to their cry, mighty Father. Fight their battles, O Lord. Protect them and guide them, Jehovah God. Even as they go to other homes, O Jehovah King, I pray that your presence will be together with them. Jehovah God, we bless you. We give you the glory and the honor. We cover them under your wing, O God, and we pray for your mighty protection upon them and their family members, O Lord. Jehovah God, we commit their company to you, dear Lord, even for giving them an opportunity to extend a hand of mercy. May you remember them in a mighty way. Magnify your name through them, dear Lord, because you are mighty and you are holy. We bless you for everything, our Redeemer, for it is in Jesus' name we pray.